Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Huko siko, nipo huku, tangia nimekugundua, nimeachana na wewe. Huko siko, nipo huku, tangia nimekugundua, nimeachana na wewe. Huko siko shetani, nipo huku kwa Yesu. Tangia nimekugundua, nimeachana na wewe shetani. Tangia nimekugundua ya kwamba wewe mubaya, umewadanganya watu wengi na kuwarubuni kwa mawazo. Ulimdanganya Adamu na Eva wakala tunda la kati, ulimdanganya hata Kaini amuue ndugu yake, ulimdanganya hata Yuda amsaliti mwana wa Adamu. Yuda kwa tamaa ya pesa akamsaliti Bwana Yesu. Wewe shetani, wewe mubaya kabisa, uko siko tena, nipo huku, tangia nimekugundua, nimeachana na wewe. Uko siko tena, nipo huku, tangia nimekugundua, nimeachana na wewe. Uko siko tena, nipo huku kwa Yesu. Tangia nimekugundua, nimeachana na wewe shetani. Nilipokuwa kwako shetani, nilikuwa tajiri wa huzuni, usiku na mchana kwangu furaha ilikuwa hakuna. Kwa magonjwa ulinitesa, amani moyoni nilikosa, maisha yalikuwa magumu, nilikuwa masikini wa furaha. Sasa nimebadili mwelekeo, nimepata utajiri wa amani. Nakwambia kwa Yesu nipo, kwako siko tena, huko siko tena, nipo huku, wala urafiki na wewe mimi nimeachana na wewe, ukaribu wa wewe kwangu sitaki, sitaki kuwa mtumwa wako tena, nimeachana na wewe, huko siko tena, nipo huku kwa Yesu. Tangia nimekugundua, nimeachana na wewe shetani. Wena, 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 na, wena. Watu wengi wameacha maagizo yake Mungu Baba, wanayafata yako shetani, kwa sababu umewarubuni. Na wao kwa kutokujua wanayatenda yako shetani. Uongo kwao ni kawaida, ulevi kwao ni kawaida, uchawi kwao ni kawaida, uzinzi kwao ni kawaida. Wewe shetani, wewe achana na watu wa Mungu, hao ni watoto wa Mungu, wamekombolewa na Yesu. Naimba nikisema huko siko, nipo huku, nimeona uzuri wa Yesu mimi, nimeachana na wewe. Kwako shetani sipo tena, nipo huku, nimeambatana na Yesu wangu, nimeachana na wewe. Yeye ni mwema maishani mwangu, nipo huku kwa Yesu. Nimeugundua ubaya wako kwangu, nimeachana na wewe shetani. Namshukuru Mungu wangu aliyenisaidia.
Sauti ya upole, Yesu kaniita mwanangu, mwanangu njoo huku, achana na huyo shetani, kwani huyo shetani hakuwazi mazuri, anakuwazia mabaya usiku na mchana. Alimuwazia mabaya Yesu, akataka kumuangamiza, kwa sababu ameleta ukombozi kwa wanadamu. Na kwa kuwa Yesu alikuja kwa nguvu zake Mungu Baba, kamwe hakufanikiwa kumuua mtoto Yesu. Wewe shetani, wewe huna lolote kabisa. Huko siko tena,
Nipo huku,
tangia nimekugundua,
nimeachana na wewe,
siwezi kurudia kwako tena.
Nipo huku,
naenda na Yesu wangu mimi,
nimeachana na wewe,
nimegundua uzuri wa Yesu,
nipo huku kwa Yesu,
nimegundua ubaya wako shetani,
nimeachana na wewe shetani.
Naenda na Yesu, naenda, naenda na Yesu, naenda, naenda na Yesu, naenda, naenda na Yesu mimi.
Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Asante.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu akubariki Christina. Karibuni Ebeneza Kwaya. Wakati Ebeneza Kwaya wanakuja mbele, Anameli utakuwa unajiandaa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.